إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز ونجا المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala, kwani wanayemtii Allah ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo tuna unwani inasema ila kulli muslimin baada Ramadhan. Huu ujumbe uende kwa kila Muislamu baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Tuna kumbukumbu ya karibu, tulikuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani, na baada ya kwamba tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi umemalizika, wamepata faida kubwa waliopata, wamepata hasara iliyo kubwa waliopata. Lakini pongezi kubwa kwa wale ambao wamepata faida kubwa katika mwezi wa Ramadhani, katika kuvuna kheri nyingi kutokana na kufunga kwao na kusimama kwao na vile vile na kutoa sadakati mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, na wakafanya kheri nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Hao wameondoka na kheri nyingi sana, lakini ni masikitiko makubwa kwa wale ambao mwezi wa Ramadhani uliwakuta wakiwa katika hali mbaya ya kufanya maasi, ya kutokufanya kheri, ya kutokufanya ibadati mbalimbali. Ramadhani ikaja, ilikuwa kwamba watengenezwe, lakini bahati mbaya Ramadhani ikaondoka ikawaacha kama walivyokuwa. Hao wamepata hasara iliyo kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, kuna maneno Sheikh Fauzan hafidhahu Llahu taala anayasema, la in intaha shahr Ramadan, ikiwa mwezi wa Ramadhani tayari umeshamalizika, fa inna haqa Allahi la yantahi, hakika haki ya Allah haimaliziki, haki ya Allah haiishi, inabakia pale pale. Anasema haki ya Allah haiishi hata siku moja, illa bilmaut. Haki ya Allah kwako wewe itasimama mpaka pale utakapokuwa umekutwa na mauti. Mauti yakishakufika hapo sasa, huwezi kutekeleza swala, huwezi ukatekeleza somo, Huwezi ukatekeleza sadaka yoyote ile, utakuwa mambo yako yamemalizika, kama anavyosema Allah, waabudi rabbaka hatta yatiyaka yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale mauti yatakapokuwa yamekukuta. Maadamu bado una uhai, endelea kufanya ibada, endelea kumwabudu Allah mpaka mauti yakukute. Kisha kutwa na mauti, wewe sasa ibada haipo tena kwako wewe, imebakia sasa kama watakuwepo kufanyia zile kheri zikufikie uliko katika kaburi lako, fabiha wa neema. Wakakosekana, umebakia na yale yale ambayo uliyafanya. Kama uliyaacha hapa duniani bado inaendelea kunufaisha watu, utaendelea kuandikiwa thawabu zako. Allah huwa rabbul Ramadan wa huwa rabbu Shawwal wa huwa jamii shuhur asana. Anasema kwamba Allah ndiyo Mola wa Ramadhani na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wa mwezi wa Shawwal tulio nao, na vile vile na ni Mola wa miezi yote ya mwaka mzima. Allah ndiyo mlezi, ndiyo Mola wa miezi yote. Ina maana ya kwamba endelea kumwabudu Allah, endelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi tukasema kwamba labda jitihada yako itakuwa kama ilivyokuwa katika Ramadhani. La hasha, haiwezekani. Ramadhani ina miza tofauti. Jitihada ambayo ulikuwa unaifanya katika Ramadhani, hatuwezi kusema kwamba labda ndio uendelee nayo, lakini ibada inabaki pale pale. Ndugu zangu katika imani, utaendelea kutekeleza ibada za faradhi, utaendelea kutekeleza ibada za sunna kama inavyotakikana katika Uislamu wetu. Kisha shekhe akasema, fattaqullah fi kulli shuhur, mcheni Allah katika miezi yote. Hafidhu ala dinikum, hafidhu ala dinikum, endeleeni kuhifadhi dini yenu, endeleeni kuhifadhi dini yenu ikae katika usalama. Anasema hafidhu ala dinikum fi kulli hayatikum, endeleeni kuhifadhi dini yenu katika maisha yenu yote ambayo umepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu ra'su malikum inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kule kuhifadhi dini, ukahifadhi dini yako katika maisha yako yote uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba hiyo ndio rasilimali yako, ndio rasilimali yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itakusaidia. Wa huwa najatukum minan nar, anasema kwamba kuendelea kufanya ibada katika uhai wako, anasema kwamba ndio kufaulu kwenu kutokana na moto wa Jahannam. Fahafidhu ala dinikum watamassaku bih, anasema kwamba endeleeni kuhifadhi dini yenu na vile vile mshikamane na dini yenu fi kulli shuhur, katika miezi yote ambayo iliyobakia. Asema wa fi kulli alawqat, na muendelee vile vile kuhifadhi dini yenu katika kila wakati, muda wote, maadamu una uhai unaendelea nao, endelea kuhifadhi dini yako, ilinde dini yako, usije ukaenda pembeni, baki katika msimamo wa sawasawa. Kama ulikuwa unaswali swala za jamaa, endelea kuhifadhi swala ya jamaa. Kama ulikuwa unaendelea kutekeleza sunna za kufunga, za kuswali kablia, baadia na zingine nyingi, endelea kuhifadhi dini yako katika mambo haya. Ndugu zangu, umri unaenda na vile vile muda wa kuondoka unasogea. Tuendelee kuhifadhi dini yetu. Tukienda namna hiyo, wallahi kwa Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutafika katika uhai wetu kumalizika hali ya kuwa tuko salama na dini yetu imehifadhika. Ndugu zangu katika imani, tutaangalia baadhi ya nukta ambazo tunatakikana tuzingatie baada ya Ramadhani kwisha, watu wanatakiwa wewe namna gani? Nukta ya kwanza tunasema kwamba Ramadhanu laka au alaik, Ramadhani hii inawezekana ikawa ina faida kwako wewe au ina hasara kwako wewe. Kwa maana Ramadhani hii inaweza kukushuhudia wewe katika mema Na vile vile inaweza kukushtakia wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani intalaka baada an halla dhaifan azizan, naambiwa kwamba Ramadhani imeondoka baada ya kwamba Ramadhani ilikuja aliyekuwa ni mgeni aliye mtukufu, ghalian alaina, tena ni mgeni wa juu kabisa kwetu sisi, lakini akakaa kwa muda wa siku 30 kama tulivyofunga. Walakin hal sayakunu shahidan lana bilhasanat, je, hii Ramadhani baada ya kuondoka itatushuhudia sisi kwa yale mema ambayo tumeyafanya, walqiyam na kusimama, wasiyam na kufunga, am sayashhadu alaina bisayiat walmaasi, au Ramadhani baada ya kuondoka itatushuhudia sisi mbele ya Allah katika maasiya na katika mambo mabaya, walghafla, ni ikatushuhudia kwamba sisi tumeghafilika ani taati llah, katika kuacha kumtii Allah tabaraka wa taala. Ramadhani ilivyoondoka, imeondoka, itatushuhudia sisi kwamba tunaambiwa hii Ramadhani, somu ya Ramadhani itasimama, itakuombea wewe kama uliitekeleza inavyotakikana. Ina maana kama hukutekeleza kama inavyotakikana, haitakuwa ni maombezi kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tunaambiwa kwamba warahla wa huwa yabki hasratan alaina wala ahwalina, Ramadhani imeondoka aliyekuwa inasikitika kwa hasara ambayo imepatikana kwetu sisi kutokana na hali zetu tuliyokuwa nayo sisi. Kama tulitangulia kusema, inawezekana kwamba wapo waliopata faida kubwa na wapo waliopata hasara iliyo kubwa. Kwa hiyo Ramadhani inawezekana kwamba ikatushuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wema au ikatushuhudia sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ubaya, kwa kule watu kufanya mazuri wakaendelea kufanya yaliyo mabaya. Ama nukta ya pili, tunaambiwa kwamba ihdhar an takuna kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankathan. Tunaambiwa kwamba jihadhari, ewe Muislamu, kuwa na tahadhari, hasa wewe ambaye ulijitahidi kutengeneza mambo yako mazuri katika mwezi wa Ramadhani, ukajizuia na mabaya katika mwezi wa Ramadhani, na ukajitahidi katika kufanya ibada mbalimbali na suna mbalimbali na kutoa sadaka mbalimbali. Uwe na tahadhari, usije ukawa kama yule mwanamke ambaye alikuwa yeye anashona, anafuma ule ukili wake, kisha anaufuma, kisha ufuma kuanzia asubuhi ikifikia jioni anaufumua. Anatengeneza ukili wake vizuri, lakini ikifikia jioni anaufumua, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, asema wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankathan al-aya, asema msije mkawa kama yule mwanamke alikuwa yuko katika mji wa Maka, msije mkawa kama yule mwanamke ambaye yeye alikuwa anaufumua ule ukili wake au mkeka wake, baada ya kwamba ameutengeneza vizuri na akauweka sawa, baada ya hapo akaufumua akaanza moja. Tusije tukawa kama huyo mwanamke. Ina maana gani? Isije ikatokea kwamba wewe mwezi mzima umejitahidi, umefunga, umesimama kuswali tarawih, umetoa sadaka mbalimbali, umefanya ibadati mbalimbali, lakini baada ya Ramadhani kwisha, yote hayo ukayafumua, ukayaweka pembeni. Swala ukaiacha, hasa swala ya jamaa ukaiacha, swala ya alfajiri ukaiacha, na sadaka ukaacha, na kufanya mema mbalimbali ukaacha, na yale mabaya uliyoacha katika mwezi wa Ramadhani ukayaendeleza. Usije ukafanya namna hiyo. Tusije tukawa kama huyo mwanamke ambaye alikuwa anatengeneza mkeka wake vizuri, baada ya hapo anakuja anaufumua. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja aendelee kufanya kheri, aendelee kufanya kheri ili Ramadhani ikija nyingine ikukuta hali ya kuwa bado unaendelea kufanya ibada, bado uko sawa sawa. Kisha ikija Ramadhani nyingine inakuja inakutengeneza tena, unaendelea kuwa ni katika watu wa kheri. Ama nukta ya tatu, Tunaambiwa kwamba Allah Allah fi muhafadhati ala salawati alkhams bijamaa, kila mmoja ajitahidi ndugu zangu katika imani. Hili jambo ni muhimu sana juu ya kuhifadhi swala tano tena kwa jamaa. Akasema hususan salatul fajr, hasa swala alfajiri ambayo ina mtihani katika watu tulio wengi sana. Kila mmoja ajitahidi kuhifadhi swala tano tena kwa jamaa. Ndugu zangu katika imani, kienda namna hiyo, wallahi tutakuwa ni watu wa kheri. Sisi tumethibitisha na tumeshuhudia sisi wenyewe katika mwezi wa Ramadhani, sisi tuna uwezo wa kusimama tukaswali swala zote tena kwa kuwahi kabisa. Tuna uwezo wa kuweza kuswali swala alfajiri kila siku. Mwezi wa Ramadhani tumeshuhudia watu wanakuja msikitini tena wengi kabisa, wanaswali swala ya jamaa. Kwa hiyo tuendeleze ndugu zangu katika imani, swala ya jamaa ni swala muhimu sana, swala tano ni muhimu sana. Huwezi ukawa wewe ni Muislamu wa sawasawa ukiwa umeipoteza swala ya jamaa, ukiwa umepoteza swala tano, hana hadhi yoyote katika sisi. Ambaye atakuwa hana swala hana hadhi yoyote katika Uislamu, tunaambiwa na sheria ya Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi ahifadhi swala tano tena kwa jamaa, na hasa swala ya alfajiri. Kila mmoja jitahidi ndugu zangu, ina uzito kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala hizi mbili, swala alfajiri na swala ya isha, anasema ni katika swala nzito, lakini atakayejaliwa kuzihifadhi na swala zingine, basi atakuwa amefaulu ndugu zangu katika imani. Ama nukta ya nne ambayo inatakikana tuichukue, asuhbatu saliha. Asema kwamba nukta ya nne, nawahusia kwamba tusuhubiane na watu walio wema, tusuhubiane na watu walio wema, kwa maana tuwe pamoja. Kama ni kutembea, unaenda sehemu, suhubiana na mtu aliye mwema. Ikhtar min man yuinuka ala taati llah baada Ramadan, anasema kwamba chagua yule ambaye atakusaidia juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani kuondoka. Falmaru ala dini khalili, tunaambiwa kwamba mtu yuko katika dini ya rafiki yake, mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Asema wal akhlau ba'dhum yawmaidhin li ba'dhin adu illa almuttaqin, naambiwa kwamba marafiki baadhi yao kwa baadhi nyingine ni maadui siku ya Kiyama, isipokuwa wacha Mungu tu hawatakuwa ni maadui. Kama ulikuwa na rafiki ambaye ni mcha Mungu, hamwezi mkawa ni maadui siku ya Kiyama hata siku moja. Lakini ukawa na rafiki ambaye hana ucha Mungu, hana dini, mtagombana siku ya Kiyama, mtagombana siku ya Kiyama. Allah anatuambia kwa sababu gani? Yule aliyemcha Mungu atakuelekeza katika kheri. Yule aliyemcha Mungu ukienda pembeni, ukiacha njia sawasawa, anakurudisha katika njia sawasawa. Lakini asiyekuwa mcha Mungu, yeye atakuelekeza katika mabaya na utayafuata mabaya hayo, kisha ya kuangamize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chagua rafiki aliye sawasawa. Ukimchagua rafiki aliye mzuri, akiona chochote kile ambacho ni kibaya kwako wewe atakuambia, akiona hatari yoyote ile atakuambia hapa sio sawa, rudi hivi. Ukiona mtu anakuelekeza katika kheri, ukiona mtu ukifanya mabaya alafu kisha akaja akakwambia, rafiki yangu, hapo unakoenda sio hapo, umekosea, pita hapa. Wallahi, jua huyo rafiki yako, jua huyo ni mtu wa kheri. Lakini kinyume chake, hivi leo akitokea mtu akikwambia, shekhe, hapo naenda sio hapa, uko sawa sawa, lakini wewe ndio unamwona ni adui yako. Hapana, hiyo ni fikra ya kishetani. Akija mtu anakuelekeza au anakukataza katika mabaya uliyofanya, jua wallahi, hata kama kwenye moyo bado hujakaa sawa sawa, lakini jua huyu ni mtu wa kheri kwangu mimi. Kwa hiyo Tuwe na marafiki walio wazuri, watatuelekeza katika njia sawa sawa, lakini tukiwa na marafiki ambao ni waovu, watatuingiza katika uovu na tutaendelea kufanya mabaya. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni nukta ya nne. Ama nukta ya tano, naambiwa kwamba la tahjur Quran baada Ramadhani, tusije tukaihama Qurani baada ya Ramadhani. Qurani wallahi, ilikuwa watu tunaisoma, ukiingia msikitini ukakuta watu labda 10, 20, nusu yao wote wameshikilia Qurani, walio wengi wameshikilia msahafu wanasoma Qurani. Tusije tukaache kuisoma Qurani, ndugu zangu katika imani, tuendelee kuisoma Qurani. Tukiendelea namna hiyo, tutaendeleza yale ambayo tuliyapata katika Ramadhani na tutakuwa ni katika watu wa kheri. Nukta nyingine ya sita, tumwambia kwamba tusije tukaacha sema ikthir min dhikrillah, ijtahid baada Ramadhan an takuna min adh-dhakirina lillahi wadhakirat. Tunaambiwa kwamba kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi baada ya Ramadhani uwe ni katika wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kumtaja Allah, dhikri inakuondosha au inakuhami wewe kutokana na shari mbalimbali. Dhikri ziko aina nyingi. Dhikri baada sala, unaendelea kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri zipo za kutoka nyumbani, dua za kuingia nyumbani, za kuanza kula, za kumaliza kula, za kuingia chooni, za kutoka chooni, zote hizo ni dhikri. Inatakikana kila mmoja azihifadhi dhikri hizo. Kumtaja Allah ni jambo ambalo linakufanya wewe uwe katika mstari wa sawasawa ambao utakuwa unaendelea kumtaja Allah na utaendelea kuhifadhika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu tukimani, ama nukta ya saba inasema kwamba baada ya kwamba Ramadhani imekwisha, tunaambiwa kwamba manin maqbul fi Ramadhani wa manin mardud, ni nani ambaye amekubalika katika Ramadhani na ni nani hajakubalika katika Ramadhani. Hapa kuna alama ya kukubaliwa kwamba nani amekubalika somo yake, nani hajakubalika. Allah ndo anajua nani aliyefunga sawasawa na nani alidanganya katika kufunga. Lakini miongoni mwa alama sema min alamati qabuli taa at-taatu baada, alama ya kuonesha kwamba umekubalika taa yako uliyokuwa unamtii Allah, ibada zako. Anasema kwamba miongoni mwa alama za kukubalika taa ibada ni mtu kuendeleza ibada baada ya ibada hiyo. Baada ya Ramadhani uendeleze ibada, uendelee. Fahris ala alkhair wa taa, anasema kwamba jitahidi pupia juu ya kufanya kheri, pupia kufanya taa, wa qira'atul Quran wal iman as-sadaqa wasiyam tatawwu baada Ramadhan. Endelea kuisoma Qurani, kuwa na imani ya sawa sawa, endelea kutoa sadaka, naendelea kufunga funga za sunna baada ya Ramadhani. Wewe utakuwa ni katika wale waliokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alama ya kuonesha kwamba wewe umekubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Unaendeleza kumtii Allah baada ya Ramadhani kwisha. Hii ni kuonesha kwamba wewe ni katika watu wa kheri, umepata semina iliyo sawa sawa na wataendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu tukiimani, kila mmoja katika sisi haya ambayo tumekumbushana ajitahidi kuyatekeleza. Ramadhani imekwisha, tuendeleze kufanya ibada mbalimbali ili Ramadhani kama Allah atatukadiria tukaifika tena, basi hali ya kuwa tunaendelea na semina tuliipata katika Ramadhani na tuwe katika watu wa kheri. Ikatokea akachukuliwa mmoja wetu katika katikati kabla ya Ramadhani nyingine, maadamu bado unaendeleza kheri ulizojifunza katika Ramadhani, wewe utaondoka katika dunia hii hali ya kuwa uko sawa sawa. Tukienda namna hiyo, wallahi mauti yetu yatakuja hali ya kuwa ni watu wa kheri, na tutakuwa na dhana kubwa ya kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni katika watu wa kheri, wewe ni katika watu ambao watapewa pepo na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuendeleze katika hayo ambayo tulijifunza katika Ramadhani, tusije tukayaacha tukaelekea sehemu ambayo itakuwa inatupeleka katika moto wa Jahannam. Tukifanya hivyo hatutakuwa ni watu wa kheri, bali tukiendeleza haya ya kheri, basi tutakuwa ni watu wa kheri na tutaraji pepo mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Usikum wa nafsi bitaqwallah subhanahu wa ta'ala faqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia nukta ambayo ni ya tisa, tunaambiwa kwamba la tansa siyam sitti min Shawwal. Tunaambiwa kwamba usije ukasahau baada ya Ramadhani kwisha, usije ukasahau funga ya sita ya Shawwal, min al-a'mali saliha allati tushra'u lana ba'da Ramadan siyam sittati ayyam min Shawwal. Tunaambiwa kwamba ni katika matendo mazuri ambayo tumewekewa sheria sisi baada ya Ramadhani kwisha tufunge masiku sita ya Shawwal. Hadithi ambayo amepokea Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema man sama Ramadan wa atba'ahu sita min Shawwal fadhalika siyamu dahr, rawahu Muslim. Tunaambiwa kwamba katika hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga Ramadhani akafunga Ramadhani alafu akafuatishia hiyo Ramadhani kwa kufunga siku sita ya Shawwal, basi huyu mtu anahesabika amefunga mwaka mzima. Hiyo kheri nyingine, ukafunga Ramadhani baada ya kumaliza, alafu kisha ukafuatishia siku sita, wewe utakuwa umehesabika umefunga mwaka mzima. Hiyo ni kheri kubwa ndugu zangu katika imani, kheri kubwa sana. Na katika kufunga inawezekana kwamba baada ya kuswali Idi kesho ukafuatishia kwa mfululizo siku sita ukamaliza, hakuna shida, ndio vizuri zaidi. Lakini ukaamua mimi nitafunga labda kwa kuachia siku moja, nikakaa siku kadhaa, nikafunga siku moja, siku nyingine, maadamu umezifunga ndani ya mwezi wa Shawwal, urukeruke, ufuatishie, mlango uko wazi, hakuna shida yoyote. Kwa maana hiyo basi, kama umeanza, mwingine amemaliza, alhamdulillah, mwingine amebakisha kidogo, kheri, mwingine bado hajaanza, naye vile vile bado hajapitwa. Ni sunna tuifunge sunna hii ndugu zangu katika imani. Lakini kuna baadhi ya watu wanapotoshana, sijui wamechukua maneno haya wapi. Juzi juzi hapa, na haya maneno yapo wengi katika simu na juu. Mama mmoja ananipigia simu ameunganishwa na kijana wake, ni rafiki yangu, anasema mimi nashindwa kufunga Ramadhani, nina matatizo, naumwa, lakini Ramadhani ikimalizika, mimi miaka yote ambayo naumwa nashindwa kufunga, huwa nafungiwa sita na mtoto wangu. Yaani kwenye sita namwambia mtoto wake nifungie, kwa sababu tumeambiwa ukianza kuifunga sita tu hakuna kuiacha, usiache mpaka unakufa. Na wakati unaelekea labda una maradhi, unaona kwamba maradhi hayo inawezekana nikaondoka nayo, mtafute kijana wako arithi, aendelee kuifunga hiyo sita. Ina maana sasa huyo kijana atafunga sita mbili, afunge ya kwake, alafu amfungie na mama yake au na baba yake au ndugu yake. Haya maneno yametoka wapi ndugu zangu? Kuna watu wanashindwa kufunga sita, anaogopa kabisa kufunga sita, anasema nikijaribu tu sitakiwi niache maisha yangu yote, na nikiondoka duniani hapa inatakiwa nimrithishe mtu mwingine aendelee kufunga. Haya maneno ya wapi ndugu zangu? Dini ya nani hii? Maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni maneno ya watu tu wanajisemea tu? Hii ni sunna. Unaweza kufunga mwaka huu, mwakani ukashindwa kwa sababu miongoni mwa sababu hakuna lolote. Haya maneno ya kusema kwamba eti ukiacha kufunga kama ulishaanza hautakiwi kuacha, haya ni maneno ya uongo yasiyokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, Hii ni sunna, inatakikana tuifunge na kheri nyingi. Ukiifunga basi unaandikiwa thawabu kana kwamba umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo kila mmoja kama amemaliza, kama ilivyotafunga, ndugu zangu katika imani, ili tuweze kupata kheri ambayo tumeelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqim as-salat.